Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wasaa mwingine tena kukuletea taarifa zingine tena kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, subscribe usisahau kufanya hivyo. Baada ya hapo ni kuhakikishie huwezi kukosa taarifa yoyote ile ambayo inajiri Tanzania na nje ya Tanzania kuhusiana na masuala ya kimichezo, kiuchumi, siasa, masuala yoyote yale pia tunakujuza kupitia sehemu moja tu. Karibu nikujuze kuhusiana na kikosi cha Taifa Stars kilichotangazwa na kocha Emmanuel Amunike kuelekea mechi ya kufuzu fainali ya AFCON dhidi ya Uganda Machi 22, ambako katika mchezo huu moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa ni pamoja na kile ambacho kimeweza kutajwa kikosi hichi, wengi wakizungumza kwamba yawezekana labda sio kikosi pendwa kwa wengine, lakini hichi ndio kikosi ambacho amekitaja kocha huyo. Ameanza na Aishi Salum Manula kutokea Simba Sports Club, Faisal Salum Toto kutokea Young Dar es Salaam Africans, Hassan Kesi kutokea Nkana kule Zambia, Yahya Zaid kutokea Ismailia Egypt, Gadeli Michael kutokea Young Dar es Salaam Africans, Himid Mao kutokea Petroleum Egypt, lakini pia Mudhahiri Yahya kutokea Azam Football Club, Shabani Chilunda kutokea Tenerife kutokea kule Spain, Kevin Patrick Yondani kutokea Young Dar es Salaam Africans, Shiza Ramadhani Kichia kutokea Enep kule Egypt, nazungumzia Misri, lakini Simon Happygod Msuva kutokea Difa El Jadid ya Morocco, Rashidi Mandawa kutokea Ed X Botswana. Upande mwingine ameweza kumtaja Mbwana Ali Samatta kutokea Genk kule Ubelgiji ama Belgium. Wakati mwingine akimtaja Jonas Gerard Mkude kiungo wa Simba Sports Club, Thomas Ulimwengu kutokea J Sauri Algeria, Mechata Mnata kutokea Mbao Football Club, Aaron Kalambo kutokea Tanzania Prison, Suleimani Salula kutokea Malindi Football Club ya Zanzibar, Vincent Filipo kutokea Mbao Football Club, Ali Mtoni kutokea Lipuli Football Club, Andrew Vincent Dante kutokea Young Dar es Salaam Africans, Kennedy Wilson kutokea Singida United, Agrey Morris kutokea Azam Football Club, John Raphael Bocco Captain kutokea Simba Sports Club, Faridi Musa kutokea Tenerife ya kule Spain. Moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa pia kuhusiana na kikosi hichi ambacho kimetajwa cha wachezaji hawa kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda, ikiwa ni moja kati ya michezo itakayochezwa 22 mwezi huu tarehe kuelekea mwezi huu Machi, ambako moja kati ya vitu ambavyo pia vimeendelea kutajwa ni kuhusiana na uchache wa wachezaji kutoka klabu hizi mbili, Simba pamoja na Yanga, lakini ikitajwa kwamba inawezekana ndio kikosi bora kuwahi kutajwa Tanzania ama Taifa Stars kutokana na uchanganyikaji wa wachezaji kutoka timu mbalimbali tofauti, ikiwa ni pamoja na wachezaji walioongezeka kutokea timu za nje, nazungumzia timu za soka la kulipwa kimataifa. Moja kati ya vitu pia ambavyo vinatia hamasa ama vinachagiza pia kuonesha kwamba kocha Emmanuel Amunike ametumia muda mwingi kuwatazama wachezaji wa timu mbalimbali ikiwemo Mbao Football Club, Tanzania Prison kama umesikia, pia Azam Football Club wametokea kule, Yanga pamoja na Simba, wachezaji wametokea katika klabu hizo mbili. Lakini pia nikutajie kwa uchache idadi ya wachezaji ambao wametokea Simba. Wa kwanza ni Aishi Salum Manula, wa pili aliyetokea pale Simba ni Jonas Gerard Mkude, lakini pia wachezaji watatu ambao ni watatu kutokea Simba ni pamoja na John Raphael Bocco. Lakini upande wa Young Dar es Salaam Africans wa kwanza ni Faisal Ali Salum Toto, lakini pili ni Gadeli Michael, hao ni wawili kutokea Yanga, lakini watatu ni Kevin Patrick Yondani, wanne kutokea Young Dar es Salaam Africans ambako ameweza kutajwa katika kikosi hiki pamoja na kocha huyu Amunike ni pamoja na Andrew Vincent Dante, ambako pia Lipuli amepata Ali Mtoni ambaye yeye amechaguliwa katika kikosi hiki, ambao pia wana chaguo lao wanaweza kupata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa tusubiri kuona kipi ambacho kitazungumzwa ama kitaendelea kunako kikosi hichi. Baada ya hapa tutashuhudia mpambano mkali ukikata na shoka wa AFCON Tanzania.
Ni Taifa Stars dhidi ya Uganda Cranes. Yote kwa yote tusubiri kuona chaguo la kocha Emmanuel Amunike ambako anatajwa miongoni mwa makocha wenye falsafa nzuri ya kuifundisha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Mimi na wewe niseme mimi sifahamu. Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo tukutane kwenye comment, then tujuzane mengi zaidi kuhusiana na hicho ambacho utakuwa umekichangia kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook and Twitter, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile kutokea hapa hapa Dream Online TV, kila wakati, kila saa, kila sekunde tunakupandishia taarifa nyingine mpya zinazotokea Tanzania na nchi ya Tanzania. Hichi ni kikosi cha Taifa Stars. Acha maoni yako kama Mtanzania mzalendo unayefahamu timu yako kwa kina na kuona namna gani ya kuweza kufanya katika kuhakikisha pia kikosi unaweza labda ukakipanga ukikitabiri kwamba kikosi ambacho kinaweza kikaanza kikawa kizuri ni kipi na mengine mengi. Huu ni Utaifa So Team.